Simulizi hii inaitwa UKIMWI UNAUA. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambu Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Simulizi hii inaitwa UKIMWI UNAUA. UKIMWI ni nini? Na ni kwa nini UKIMWI unaua? UKIMWI ni upungufu wa kinga mwilini. UKIMWI unaua kwa sababu UKIMWI hauna tiba wala hauna chanjo. Hivyo kwa kifupi unaitwa UKIMWI. Kifupisho cha Kiingereza AIDS. Ni ugonjwa unaotokana na virusi ambavyo kwa Kiswahili vinaitwa virusi vya UKIMWI, ambapo kifupi chake ni VVU. Kwa Kiingereza ni HIV. Virusi vya UKIMWI vinashambulia mwili kwa kuondoa nguvu zake za kupambana na maambukizi nyemelezi yanayosababisha maradhi. UKIMWI ni ugonjwa hatari sana katika maisha ya binadamu kwa kuwa husababisha vifo, yani kupotea kwa uhai wa binadamu. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, kufikia mwaka 2014, ugonjwa huu umeua watu milioni 39, hasa kati ya wanaoishi barani Afrika upande wa kusini mwa Sahara. Kwa mwaka 2015 pekee wamefariki watu milioni 1.2, na kati yao wengi ni watoto. UKIMWI umekuwa na madhara makubwa katika jamii kama ugonjwa wa mwili, na ni ugonjwa hatari sana kama ni chanzo cha ubaguzi katika jamii. Kuna sintofahamu kuwa UKIMWI kama vile kwamba eti unaweza kusambazwa kwa kugusana bila ngono. Ugonjwa huu pia unasababisha madhara ya kiuchumi ambayo ni makubwa sana, hasa kwa nchi zilizo masikini. Hadi hivi sasa UKIMWI hauna chanjo wala tiba. Lakini ugonjwa huu unaweza kuepukika kwa kuacha ngono, ambayo ndiyo husababisha sana ugonjwa huu. Pia watu wanaweza kujikinga kutokana na ugonjwa huu kwa kuepuka kuchangia vifaa au vitu vyenye ncha kali. Kimsingi zaidi ni kwamba ugonjwa huu umetokana na kuenezwa kwa maadili mabovu katika jamii, ya kwamba watu wanahitaji kuelewa Tangu utotoni na hata ujanani, ya kwamba maana ya jinsia na maisha kwa ujumla, ya kwamba vyote hivyo vinahitaji upendo, nidhamu pamoja na uwajibikaji, ya kwamba havihitaji tamaa bali vinahitaji afya na maisha bora. Mwaka wa 1981 daktari mmoja wa California, Marekani, aliona vijana wa kiume watano walioshiriki katika mapenzi ya jinsia moja wakiwa na ugonjwa usiokuwa wa kawaida. Walikuwa na homa kama homa ambayo iliyokuwa ikiudhuru mwili pamoja na saratani ya ngozi. Daktari huyo hakujua kuwa ripoti zake ndio zitakuwa historia ya kwanza kuandikwa juu ya ugonjwa ambao baadaye utakuja kuwa janga kubwa la AIDS, yani ukimwi. Virusi vya HIV viligundulika miaka miwili baada ya ugunduzi huo wa daktari. Tena damu ikaweza kupimwa kama ina virusi vya HIV, na baadaye zikapatikana dawa kadhaa za kudhibiti ugonjwa huo. Umoja wa Mataifa unakisia kuwa tangu mwaka 1981 ukimwi umeua watu milioni 30. Pia idadi kubwa zaidi ya hiyo wanaishi na maambukizi ya virusi vya HIV. Lakini umoja huo uliripoti kuwa idadi ya watu wanaoambukizwa inapungua katika nchi kadhaa, lakini mamilioni ya wagonjwa bado hawapati dawa wanazozihitaji. Matabibu wanasema virusi vya HIV kwa sasa vinafahamu kwa usawa na wagonjwa wanaotumia dawa kwa wakati. Maana wanaotumia dawa kwa wakati wanaweza kuishi karibu maisha ya kawaida kama waishio na virusi vya ukimwi. Maambukizi ya VVU na ukimwi yanaweza kusababisha dalili mbalimbali kujitokeza au kuanza, kwa mfano mafua, na kusababisha matatizo makubwa zaidi kiafya. Kuelewa umuhimu wa kupima afya mapema kunaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa udhibiti wa matibabu ya VVU na ukimwi. Kwa waliotambuliwa kuwa na maambukizi ya VVU, huendelea katika matibabu kama vile upatikanaji wa tiba ya kudhibiti virusi. Simulizi hii inaitwa Ukimwi Unaua. Zifuatazo ni dalili za awali za ugonjwa wa ukimwi au VVU, nazo ni homa, maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli pamoja na viungo, upele, maumivu ya koo na maumivu ya vidonda kichwani, kuvimba kwa tezi za limfu haswa kwenye shingo, kuharisha, kupungua uzito, kikohozi pamoja na kupumua kwa shida. Katika hatua hii ya awali, VVU huzaliana kwa haraka na kuenea mwilini kote na kusababisha upungufu wa kinga mwilini. Maambukizi ya VVU na ukimwi yanaweza kusababisha idadi au dalili mbalimbali kujitokeza, kuanzia dalili za mafua hadi kusababisha matatizo makubwa zaidi kiafya.
Kuelewa umuhimu wa kupima afya mapema kunaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa udhibiti wa matibabu ya VVU na UKIMWI. Kwa waliotambuliwa kuwa wana maambukizi ya VVU, wanaendelea kwenye matibabu kama vile upatikanaji wa tiba ya kudhibiti virusi, ambavyo matumizi ya dawa hizo yamekuwa yakiendelea kutolewa katika maisha kwa sababu ya kurefusha maisha. Wengi wanapenda kuita vidonge. Utambuzi wa dalili za awali na uhamasishaji wa upimaji wa afya mara kwa mara ni hatua muhimu katika kuzuia kuenea kwa maambukizi ya VVU na hatimaye UKIMWI. Kuna utofauti gani kati ya VVU na UKIMWI? Virusi vya UKIMWI VVU husababisha upungufu wa kinga mwilini kwa kushambulia kinga ya mwili. Iwapo maambukizi ya VVU hayataweza kutibiwa kwa wakati, mtu anaweza kuharibu seli zake zaidi za mwili na kusababisha iwe ngumu na isiwe rahisi kutibiwa katika kupata huduma ya kudhibiti maambukizi ya virusi. UKIMWI ni hatua ya mwisho na ni hatua mbaya zaidi ya maambukizi ya VVU, ambapo mfumo wa kinga mwilini huwa unakuwa ni dhaifu katika kukabiliana na magonjwa. Tena kibaya zaidi, UKIMWI hauna tiba. Hakuna tiba ya VVU wala hakuna tiba ya UKIMWI. Lakini watu walio na VVU bado wanaweza kuishi maisha ya kawaida ikiwa watafuata masharti ya matibabu sahihi watakayopewa. Swahiba, simulizi hii inaitwa UKIMWI Unaua. Kama jinsi ambavyo dunia imekusanya takribani ya makundi ya watu, kama jinsi ambavyo dunia imekusanya takataka nyingi ikiwemo takataka maarufu ziitwazo binadamu, ambapo hao binadamu hujihisi ni kama binadamu walio safi, kumbe binadamu hao ni taka isiyo na thamani na wala isiyoweza kuthaminiwa wala kuthaminika, labda kujithamini yeye mwenyewe. Mwili wa binadamu ni taka, ndo maana hata binadamu akifa hawamuhifadhi nyumbani kwake, bali wanashirikiana kwa pamoja kwenda kumchimbia chini ya ardhi, huku akisema ya kwamba wakisema vitu ambavyo vinakuwa sio vya ukweli, bali wanasema uongo unaofanana na ukweli. Eti waliokwenda kumchimbia wanasema ya kwamba wamekwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Sasa anajiuliza tangu lini kaburini pakawa mapumzikoni? Au tangu lini kaburini au kaburi likawa ni nyumba ya milele? Eti uchimbiwe chini kaburini, alafu wanasema eti amepumzika, wamekwenda kumpumzisha. Wadogo wane kokofi kadu. Sasa mara nyingi tunajiuliza hivi, ni kwa nini wazika huwa hawana tabia ya kusema ukweli ya kwamba tumemchimbia chini ya ardhi aliyekufa ili asije akabaki nyumbani, maana akibaki nyumbani atanuka na kupoteza furaha na amani ya waliobaki hai. Simulizi hii inaitwa UKIMWI Unaua.
Basi bwana, tunaendelea. Sasa mimi ninajiuliza, hivi ni kwa nini wazika huwa hawana tabia ya kusema ukweli ya kwamba tumekwenda kumchimbia chini ya ardhi ili asije akabaki nyumbani kwake, maana akibaki nyumbani atanuka na kupoteza furaha kwa waliobaki hai. Siku zote afya ya akili pamoja na utambuzi sahihi, yaani ninamaanisha mawazo ya binadamu. Binadamu wasiojua wala wasiotaka kujifunza lolote, huku wakidhani ya kwamba wanajua vyote, kumbe wala bali hawajui chochote kile. Ujanja mwingi, lakini mbele giza. Wanakuwa wajinga wasiotambua kuwa ni wajinga. Hawajui kuwa elimu ni ukombozi wa fikira. Ukiwa na elimu utakuwa ni mtu ambaye umepona kifikira. Dunia imekusanya binadamu wengi wenye mioyo yenye tamaa, wivu pamoja na huruka mbaya. Zinapotokea tabia hizo mbaya na huruka hizo mbaya, basi huonekana ni watu wa ajabu katika dunia. Simulizi hii inaitwa Ukimwi Unaua. Binti mmoja aitwaye Salima, binti mwenye umri wa miaka 13, amejikuta anaingia kwenye kundi la watoto yatima baada ya kuwapoteza wazazi wake wawili waliofariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Wazazi wa Salima walifariki kwa ugonjwa wa ukimwi na kuwaacha watoto wao wawili, ambapo wa kwanza aliitwa Salima na mtoto wa pili aliitwa Ikram. Idadi ya walio wengi walikufa kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ikram yeye ndiye aliyekuwa akimfuata Salima, na yeye Ikram ndiye aliyekuwa kifunga mimba baada ya Salima yeye kuwa ndiye kifungua mimba. Yeye Salima alizaliwa huku akiwa na afya zote anazopaswa kuwa nazo binadamu wakati anazaliwa, ila isipokuwa Ikram. Ikram yeye alizaliwa huku akiwa na maambukizi ya VVU mpaka hatimaye ukimwi, ambapo ni upungufu wa kinga mwilini. Wazazi hao wawili hawakufariki kwa pamoja, bali alianza baba na baadaye alifuata mama yao. Wote walifariki mwaka mmoja huo huo, ila isipokuwa walipishana miezi tu. Yaani baba yao ndiye aliyeanza kufariki mwezi wa 3 na baadaye mwezi wa 6, hapo ndipo mama yao alifariki na kumfuata mume wake huko alikoelekea kwenye makazi ya milele. Hiyo mke wake naye alimfuata mumewe miezi 3 baada ya mumewe kufariki. Siku zote kifo ni kifo tu. Yaani hata ufe kwa ajali ya kifo, vyote ni kifo tu. Ufe kwa ghafla, kifo. Ufe kwa homa, kifo. Ufe kwa presha baada ya kumuona Simba amefungwa na Yanga goli 5, vyote hivyo ni vifo tu. Hata ufe kwa nini, vyote ni vifo tu. Lakini kibaya kinachomuumiza Salima sio wazazi wake kufariki, bali kinachomuumiza Salima wazazi wake kufariki kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ugonjwa tishio na pia ugonjwa wenye aibu, ugonjwa wa fedhea, pia ugonjwa ambao mtu akiwa nao, yani hata kama aliupata ugonjwa huo kwa kuchangia sindano na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini jamii ikigundua tu una virusi vya ukimwi, basi kama wewe ni mtoto wa kiume, basi utaambiwa uliupata ugonjwa huo wa ukimwi kwa sababu ulikuwa ni muhuni sana, muhuni ambaye ukiona kichaka tu basi yamekubana. Lakini kama wewe ni mtoto wa kike, basi utaambiwa uliupata ugonjwa huo kwa sababu ulikuwa ni malaya, yani mdangaji. Baada ya wazazi kufariki, hivyo walibakia watoto wawili. Hivyo Salima akiwa na umri wa miaka 13, huku akiwa darasa la 6 kuelekea darasa la 7, huku Ikram akiwa na umri wa miaka 7, naye pia akiwa darasa la kwanza. Hivyo Salma pamoja na Ikram waliweza kuishi vizuri sana na waliweza kuachana miaka 7 pekee. Japo waliweza kuishi kwa shida, lakini waliona ni bora waendelee kuyaishi hayo maisha. Maisha yalikuwa ya tabu kwelikweli, kama jinsi ambavyo siku zote ilivyo, yaani siku zote mtu kwao, ila ugeni sio kitu chema. Baada ya wazazi kuwa wamefariki, basi nyumba waliokuwa wakiishi ilikuwa ni nyumba ya kupanga. Hivyo nyumba ilirudishwa kwa mama mwenye nyumba, na hatimaye Ikram pamoja na Salima walichukuliwa na shangazi yao ambaye alikuwa ni dada wa marehemu baba yao. Ila kama jinsi nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, siku zote mtu kwao, ila ugeni sio kitu chema. Mwanzoni wakati Salima na Ikram wamekwenda kuishi kwa shangazi yao, ambapo shangazi yao alikuwa hana mume na pia shangazi yao alikuwa hana watoto. Hapo mwanzo Salima pamoja na Ikram walikuwa wakipendwa sana na shangazi yao. Shangazi aliwaoneshea upendo wa pekee. Aliweza kuwashonea sare mpya za shule. Aliweza kuwanunulia madaftari, biki, penseli pamoja na mabegi mazuri ya kuendea shuleni. Upendo uliendelea kwa miezi 6 mfululizo mpaka Salma aliingia darasa la 7 na Ikram kuingia darasa la 2, huku shangazi yao akiwa yuko makini kumpatia Ikram vidonge vya dawa ya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Lakini baada ya mwaka mmoja, basi upendo ulianza kupungua kwa Salima na hatimaye upendo kwa shangazi ukabaki kwa Ikram pekee. Upendo ulipungua kwa kiasi kikubwa sana kwa Salma, na baadaye hata ule upendo mdogo uliisha kabisa. Hapo sasa manyanyaso yalianza kwa Salma, mpaka Salma alianza kupoteza amani na kuanza kuwakumbuka wazazi wake waliofariki miezi 13 iliyopita. Salima alikuwa akipotea kimawazo baada ya manyanyaso, maana alikuwa akipokea manyanyaso ya kunyimwa chakula, vipigo vya mara kwa mara, kutukanwa matusi makubwa makubwa. Vyote hivyo Salima alikuwa akivipitia kutoka kwa shangazi yake. Kwa jinsi shangazi alivyokuwa akimnyanyasa Salima na kumpenda Ikram pekee, yani ni kama Salima alikuwa sio mtoto wa kaka yake.
Salima aliwakumbuka wazazi wake na kukumbuka kuwa wazazi wake ndio bora katika maisha. Hivyo alienda makaburini kwenda kuwasalimu wazazi wake. Salima alifika na kuyatazama makaburi mawili ya wazazi wake na kisha aliweza kuyaangukia makaburi yaliyokuwa yako upweke. Hapo Salima aliyaangukia makaburi ya wazazi wake na kuanza kuangua kilio, huku akisema maneno ya maumivu, maneno yenye uchungu, uchungu wa dhati kutoka moyoni.
Baba, Raiti baba yangu ungelikuwa hai, nisingeliishi maisha haya ya mateso. Raiti mama yangu ungelikuwa hai, nisingeliweza kuishi maisha haya. Japo wazazi wangu mlikuwa hamna uwezo wa kunipatia chakula kingi, lakini nisingeweza kukonda kiasi hiki nilivyokonda wazazi wangu. Ni kweli wazazi wangu mlikuwa ni masikini sana kimaisha, lakini japokuwa mlikuwa ni masikini, lakini mlikuwa mna upendo wa dhati kwa sisi watoto wenu wote. Baba na mama yangu, niseme kutoka moyoni, nyinyi mlikuwa mkitupenda sote, mimi na mdogo wangu Ikramu. Mlikuwa mkitupenda wote, mlikuwa mkitujali kwa pamoja. Lakini huyu shangazi hanipendi mimi, anampenda tu Ikramu. Sijui kwa kuwa Ikramu yeye ni mtoto wa kiume, alafu mimi ni wa kike. Mama amka, mama, nateseka, baba yangu.
Maneno ya Salima yalikuwa ni maneno magumu sana kuyasikia. Laiti wazazi wake wangelikuwa hai, alafu wakawa wanasikia jinsi Salima alivyolia, sidhani kama wangeliweza kumuacha. Sidhani kama wangeruhusu mateso yaendelee. Simulizi hii inaitwa UKIMWI Unaua. Leo tunaishia hapa, ila kesho tutaendelea na simulizi hii nzuri kabisa.